Angalia jengo hili, unasema siku moja Bwana tutakuja kukaa kwenye hili jengo limepigwa rangi, limewekwa marumaru. Siku moja tutakuja kukaa hapa. Hakuna siku ambayo tulitarajia kama tungekaa hapa tulivyokuwa kule chini. Kwa nasema hao tumekaa kwenye nyumba ya mabati sana, tunaenda tunahame. Wiki ijayo tunahama. Yaani unakuwa umeweka imani kwamba wiki ijayo tunahama, wiki ijayo tunahama na tukahama. Haleluya. Hata wale wanaotuona tumekaa hapa bado wanatucheka, lakini siku moja watakuja kucheka na sisi hapa. Haleluya. Watakuja kucheza kwenye nyumba hili. Wanaruka na kumtukuza Mungu wakijua kwamba Mungu ndiye alitusababisha kufika hapa. Imani yako Mungu akaione. Amen. Haleluya. Hakuna kitu kigumu kama imani. Kama unasikia kina Sara alipata watoto ni kwa sababu ya imani. Kama unasikia Elizabeth alikuja akazaa ni kwa sababu alikuwa na imani. Kama unasikia Esther alikuja akawa queen, ilikuwa ni imani ya shangazi yake. Hawa wote unawaona kina Joshua, kina Musa, kina Isaka, Shadrach, Meshach na Abednego, wakina Danieli, hawa wote kilichowafanya kushinda ilikuwa ni imani. Walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi nikimwambia Mungu shida yangu, Mungu ananijibu. Hata wewe leo ukimwambia Mungu, Bwana Mungu, nahitaji uponye nafsi yangu, nahitaji uponye watoto wangu, nahitaji unipe kitu fulani, Mungu atakupa kwa wakati wake. Wakati wa Bwana ukifika, kila jambo kinawezekana. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya muda nilionao ni mzuri. Kwa hiyo kwa muda nilionao ninaweza kusema nimemaliza. Amen.